Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Basi, nite basi, nite basi, nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah, nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu.
Yes, bana, by the way, wasanii kutokea ndani ya record label ya KingsMusic right now wamekuwa ni wasanii tishio kwenye jamii ya muziki wa Bongo Flava, na imekuja baada ya kila msanii kuacha kichupa chake kama solo artist. Tayari tumeshasikiliza vichupa kadha kadha kutoka kwa wakali hao wanaopatikana ndani ya record label ya KingsMusic inayomilikiwa na King of Bongo Flava, I mean msanii Alikiba aka King Kiba. Bana, speaking about msanii K2ga au Mchizi UK, kama unavyojua wiki moja iliyopita msanii K2ga aliachia nyimbo yake ya kwanza official kama solo artist ndani ya KingsMusic. Ngoma inakwenda kwa jina la Unaniona, ambapo video na audio tayari imeshatoka na ipo YouTube kwenye akaunti ya msanii K2ga. Kiukweli ngoma hii imekuwa na mapokezi makubwa sana na right now inafanya vizuri kwenye platform tofauti tofauti za kimuziki za ndani na East Africa kiujumla, au sio? Hasa msanii K2ga right now yupo nchini Dubai kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na kuna picha kadha kadha ambazo msanii K2ga ametusanua kupitia kurasa zake za social network zikimuonesha msanii K2ga akiwa location huko nchini Dubai akiandaa kichupa chake kipya ambacho kinatarajiwa kuachiwa muda wote kuanzia sasa. Pia msanii K2ga ametusanua kupitia kurasa zake za social network kwamba kuna ujio wa ngoma kubwa ambayo kiukweli yeye mwenyewe hawezi kuielezea, maana kichupa ni kikali sana. Lakini pia msanii K2ga kupitia kurasa zake za social network ametuuliza sisi mashabiki akiandika ujumbe huu, kwani ni nani na anateseka kuhusu nini? Sasa huu mbona ni mwanzo tu, tunataka wajue kuwa KingsMusic inakuja kuharibu mpangilio mbovu, tuombe wai tu, maana yajayo ni ya kuogopesha. Aka hashtag 2020 KingsMusic for everybody. Bana, huo ni ujumbe wa msanii K2ga ambao ametuuliza kupitia kurasa zake za social network baada ya kuposti picha hii ambayo unaiona kwenye skrini yako ikimuonesha msanii K2ga akiwa huko nchini Dubai kwa ajili ya kuandaa kichupa chake kipya ambacho anatarajiwa kuachia muda wowote kuanzia sasa. Ametusanua kwamba huu ni mwanzo tu, au sio? Yajayo ni ya kuogopesha. Aka hashtag kwamba 2020 itakuwa ni mwaka wa KingsMusic kwa kila mtu. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa ngoma hii mpya msanii K2ga chini ya record label ya KingsMusic? Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network, na cha muhimu usipite bila kugusa maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.